Kwa hivi sasa naungana naye Kerry Mulindi akiwa Siaya nyumbani kwake kwa mwenda zake Jenerali Ogolla. Kerry ananiarifu kwamba Jenerali Ogolla aliweza kuacha wasia, labda tuweze kumsikia kutoka Siaya. Habari yako Kerry?
Si jambo Lulu, nakujia moja kwa moja kutoka kijiji cha Masumbi. Masumbi ni kijiji ambacho Jenerali Francis Ogolla alizaliwa, na nimefika tu hapa kujua kuweza kufuatilia safari yake ya mwisho itakuwa vipi. Na hapa nimeweza kukutana pamoja na babake ambaye ni Joel Okech pamoja na nduguye na dadake. Na kikubwa ambacho ananieleza hapa ni kwamba marehemu wakati alikuwa hai alisisitiza kwamba wakati atakapofariki azikwe chini ya saa 72. Kwa hivyo wamepanga kama wao kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili watakuwa wanampumzisha nyumbani kwake. Na kando na hayo ni kwamba familia hii ilikuwa imepanga sherehe mbalimbali kuandaliwa hapo kesho. Familia hii ilikuwa imepanga kusherehekea pamoja na jenerali siku ya kuzaliwa ya babake Joel Okech akiadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa. Vile vile siku ya Jumapili hiyo walikuwa wamepanga kufanya sherehe nyingine, sherehe ambayo inahusu jamii na kanisa kwa ujumla. Hivyo walikuwa wamepanga kufungua kanisa na kusherehekea kwa pamoja. Hiyo ndio tumeweza kupata hapa katika boma hili, Lulu.
Na familia inasema nini kuhusiana na taratibu za mazishi ikiwa sasa mwenda zake alikuwa ameandika wasia wa masaa 72? Je, zimeanza taratibu zozote?
Kwa mujibu wa dadaye Peris Okech, anatueleza kwamba tayari mipango ya mazishi inaendelea na kwamba kuna kamati maalum ya jeshi ambayo inaandaa mipango hayo kule Nairobi wakishirikiana na jamii. Kwa hivyo baadhi ya familia ya karibu sana ikiwa pamoja na mkewe wanahusika katika shughuli hiyo kule Nairobi, na hapa pia wazee wa kijiji pia wanafanya ile wanaweza kufanya wao kama jamii katika kijiji hiki. Itakumbuka kwamba Ogolla hapa ni nyumbani kwao ndio, lakini alikojenga nyumba ni kama kilomita 2 kutoka hapa hivi eneo la Papnyadiel. Kwa hivyo mipango ya mazishi yote yatakuwa inafanyika katika boma lake eneo la Papnyadiel.
Naam, Kerry, kwa wale ambao tunakusikia tu hatukuoni, tuchoree taswira kamili ni nini hasa kwa hivi sasa kinachoendelea bomani kwa mwenda zake Bwana Ogolla.
Kwa sasa ukifika katika boma la mzee Joel Okech ambaye babaye Jenerali Francis Ogolla, utapata watu wameketi kwenye makundi. Maswali ni mengi wakijiuliza, ni vipi kifo hiki cha ghafla? Wanasema kwamba ni mtu muhisani ambaye alipenda watu na alipenda sana kufuatilia kazi yake na pia kazi ya watu, hususan masomo ya watoto katika eneo hili. Kwa hivyo ni makundi madogo madogo ya watu ambayo yameketi hapa kuomboleza.
Naam, shukran sana Mulindi Kerry kutoka Siaya. Kwa hakika tumeweza kupata vizuri na nina imani kwamba unatutayarishia taarifa kutoka huko. Kwa mtazamaji ambaye anatupata kwa hivi sasa ni kwamba Jenerali marehemu Ogolla aliweza kuandika wasia kupitia mzazi wake, amesema kwamba azikwe chini ya saa 72, na pia vile vile walikuwa na mipango hapo kesho ya kuweza kusherehekea siku ya babake ya kuzaliwa ambapo alikuwa ametimiza miaka 100, na pia vile vile Jumapili walikuwa waende kuzindua kanisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video.